Taarifa ambayo kesho vijana wanatarajiwa kuingia kwenye maandamano. Ikumbuka kwamba waliingia kwenye maandamano wiki kadhaa zilizopita, wakaingia hadi kwenye bunge la kitaifa, swala ambalo walikuwa wanateta kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025, wakisema kwamba mswada huo ungewanyanyasa wa Kenya kwa ukubwa sana. Tutasubiri tuone kama vijana wataingia hapa NTV, tutakuwa mbashara kufahamisha taarifa zozote zitakuwa zikichipuka hiyo kesho. Sasa tuelekee kwenye kaunti ya Nakuru. Polisi mjini Nakuru wanachunguza mauaji ya mwanafunzi wa miaka 22 wa taasisi ya sayansi ya Rift Valley mjini Nakuru anayesemekana kupatikana amefariki Jumapili asubuhi katika eneo la Eveready akiwa na majeraha ya visu mwilini mwake. Eileen Cherotich alikuwa anarejea katika makazi yake kutoka eneo la burudani akiwa ameandamana na marafiki zake watatu anapodaiwa kujirusha nje ya gari, madai yaliyoibua utata kutoka kwa mashahidi wa kwanza. Ruth Sarmoi Chesenge anatayarisha taarifa hiyo, taarifa ambayo inaendelea kutupa kiwewe humu nchini hii leo, wanawake wakitoa taarifa kuhusiana na vifo ambavyo vinasemekana viko litokea kule Kware. Sasa huyu ni mwanamke mwingine anasemekana kuuliwa. Tusikize.
Eileen Cherotich, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika taasisi ya Arvist mjini Nakuru, aliondoka katika makazi yake eneo hili la Kabasis Jumamosi mchana kusongwa nywele mjini Nakuru na baadaye akatangamana na rafikize watatu katika eneo moja la kujiburudisha jioni hiyo. Rafiki ambaye alizungumza nasi kwa masharti ya kutotambuliwa anatusimulia jinsi alipigiwa simu saa 8:43 usiku na rafiki ya Eileen kwa jina Joseph, akimfahamisha kuwa Eileen alijirusha kutoka kwa gari lililokuwa mwendo wa kasi baada ya kuzozana na mpenziwe Eric.
Kauliza Jose kwani kulienda aje, akasema aliruka kwa gari, walikuwa na fight. Jose akaniambia utasema ulikuwa ukitoka shughuli zako tao ukapata mtu amegongwa na gari. That is Eileen. Hapo ni sikumwambia kitu, akaniambia juu hii kitu ikijulikana tutafungwa milele.
Joseph ambaye alikuwa dereva wa gari hilo lililokuwa limembeba Eileen, mpenziwe Eric na mpenzi wa Joseph kwa jina Brenda, alimpeleka rafiki huyu wa Eileen katika kituo cha mkasa, ila
Akanidropisha first kwenye mwili ya Eileen ilikuwa. Akaniambia acha nifiche gari, si akaenda.
alipata Brenda akipakata mwili wa Eileen uliokuwa na majeraha ya visu kwenye kichwa na upande wa tumbo. Brenda alikuwa amezingirwa na watu wawili, mmoja mwendeshaji wa bodaboda na mtu mwingine. Mwendeshaji wa bodaboda alimpeleka kituoni Kaptembwa kuandikisha ripoti.
Kaenda nikaambia polisi, niliambiwa nisiseme hawa watu walikuwa, ilikuwa road accident, nilipata mtu amelala chini na ameenda akaficha gari, najaribu kumreach achukue simu.
Rafiki huyu wa Eileen alirejea katika eneo la tukio. Brenda aliyemwacha akimpakata mwili wa mwenda zake hakuwepo, pia alikuwa ametoroka.
Kauliza Brenda, mbona unaenda, mbona kama unaepa na unaacha mtoto wenyewe amekufa peke yake hapo chini? So she was confused, she was drunk.
Jumapili asubuhi, Joseph ambaye ni mpenzi wa Brenda na aliyekuwa dereva wa gari lililowabeba wanne hao Jumamosi usiku kabla ya mkasa, alijisalamisha kituoni Kaptembwa baada ya wanafunzi wa Arvist kuharibu biashara yake katika eneo la Kabasis.
Ni mtu alikuwa sawa, wakajiburudisha wakati walitoka, kakuja vizuri, and then kufika Eveready ndio hiyo mambo ilitokea. I think they had relationship differences.
Mbona mwenye gari after kurealize Eileen amerushwa nje ya gari, mbona akakuja kutoka Eveready hadi Kabasis akakuja kuchukua msichana mwingine ati aende aandike statement?
Brenda na Joseph wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa huku polisi wakiendelea kumsaka Eric aliyekuwa mpenzi wa Eileen aliyetoroka baada ya kisa hicho. Vilevile, gari walilokuwa wameabiri wanne hao limezuiliwa kituoni humo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV, Nakuru.